Baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee leo wameshauriana na aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri na kiongozi wa chama cha Narc Kenya Martha Karua kujaribu kutafuta mwelekeo wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Akiongea baada ya mkutano huo, mbunge wa Kieni Kanini Kega alisema viongozi wote kutoka eneo hilo wanajadiliana kwa lengo la kuhakikisha kuwa eneo hilo linazungumza kwa sauti moja.
Mkutano huo ulihudhuriwa na Kiunjuri, kiongozi wa chama cha Narc Kenya Martha Karua, mbunge wa Kieni Kanini Kega na mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege, miongoni mwa viongozi wengine waliochaguliwa kutafuta mwelekeo wa kisiasa. Mkutano huo umeandaliwa siku moja baada ya naibu rais kukamilisha kikao na wabunge wanaomuunga mkono huko Nanyuki. Viongozi hao hata hivyo wamesisitiza kuwa mkutano huo hauhusiani na siasa za mwaka 2022, lakini maslahi ya eneo la Mlima Kenya.
We are committed to unity of purpose. We are committed to multipartyism. Nobody is being told to leave their party, unless of course if they wish. We remain in our parties, but we have unity of purpose for Mount Kenya region. That's the purpose of today's meeting.
Mkutano mwingine unatarajiwa kuandaliwa wiki ijayo, huku Kiunjuri na Karua wakiazimia kuwashawishi viongozi waliochaguliwa katika eneo hilo kuchukua msimamo wa pamoja.
We want our leaders to be present in the next meeting as we deliberate on the issues that are going to be our wish list to any candidate who is seeking the presidency of this country.
Wakati huo huo, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria amewalaumu polisi kwa kumhangaisha baada ya msafara wake wa kampeni ya urais kuzuiwa huko Nyandarua. Wa Iria amesisitiza kuwa eneo la Mlima Kenya litakuwa na mwaniaji urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
It means that we are being profiled, we are being caged, we are being boxed, and our voice is not supposed to be heard. I want to tell those people that they are lying to themselves.
John Jacob Kuria, Darubini.